Na nyinyi kina mama, nyinyi msiwafanyie khiana waume zenu. Kina mama wengi ni wazinifu, wanapokwenda shamba wakafuatana na shemegi zao, inakuwa ndio vichaka vya kwenda kuzini. Na ndiyo mpaka unaona kwamba ndani ya watoto wa kaka kuna mtoto mmoja sura yake ni mtoto wa ndugu, kwa sababu mara nyingi mtoto wa zina anafanana na sura ya ule mzinifu. Tizameni, ni mchana kweupe. Wanawake wengi wameziniwa kwa kufuatana na shemegi zao, kisa na sababu anakwenda kunipigia makongo, kisa na sababu anakwenda kunisaidia kulima. Wewe mwanamme umekuwa ovyo, unamuacha mke wako kwenda na dume, tena dume wenyewe halina mke. Wewe unakwenda zako, ati mke wangu kaenda kasaidiwa shughuli zake na ndugu yangu. Hawa mandugu ndio wabaya zaidi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia maswahaba zake, kwa kutuambia sisi pia ambao tulikuwa hatuko muda huo, iyyakum wadukhula ala nisai, tahadharini maswahaba zangu na kuingia ingia sehemu wanazokaa wanawake. Wewe kama ni mwanamme baleghe, hutakiwi kabisa kulala kwa kakako wala kwa ndugu yako, utakuja kumzinia mke wake. Msikiti upo hapa. Iyyakum wadukhula ala nisai, tahadharini wanawaume kwenda kuingia ingia kukaa mahali wanakokaa wanawake. Wewe kakako anatoka, wewe umo unaamka na bukta upande wa kanga. Lifikiriwe lipi hapa? Lipi linaweza kufanyika? Kaka yako kaondoka, ndo kakuamini wewe na ujinga wake, kakuamini wewe mwanamume mzima kwamba ndo utakuwa mlinzi wa mke wake. Mimi ninavyoamini mlinzi kama ni mwizi ndo atazidi kuiba. Sasa yoyote ambaye ana ndugu yake analala kwake na ni balighe, tunaambieni mchana kweupe, mtoe nyumbani asije akakuzinia mke wako, hata kama niwe ni mimi nitoe. Tunafahamiana jamani? Kwa sababu mandugu wengi wamewazini na wanaendelea kuwazini wake wa kaka zao kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume, wakaweza kukaa faragha na shemegi yake nyumbani, wewe hupo. Pengine unaendesha gari tu huko, umemwacha ndugu yako nyumbani. Sisemi mkawapige, lakini wabaya hao, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nishakutana na mwanamume mmoja analala kwa kaka yake, anasema mmemzini shemegi mkubwa, nimemzini shemegi mdogo, nimemzini shemegi wakati, na nikamhoji kama usalama, akanithibitishia vyote. Hili si kwamba ninasema labda nimesimliwa. Mandugu hawa waliokuwa ni balighe, msikiti upo, watoweni ndani ya majumba yenu waje walale msikitini, si hivyo kama bado watawazini wake zenu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema hivi, sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, araaita alhumwa, huyu shemegi ma huyu shemegi unaonaje? Kwa sababu shemegi mara nyingine ndo anakaa nyumbani kwa kaka yake na anakuwa mkarimu wa kutoa fedha, nguvu, mpaka anasifiwa shemegi fulani hodari kuliko wewe. Kaka yake siku nyingi hayupo, yeye yupo. Wewe mume pengine umeambiwa nisaidie hiki, hutaki. Ndugu yako kwa kuona aibu juu ya shemegi yake atakuna nazi. Nani wa kukirimiwa kama si yule aliyemkarimu? Sasa sahaba mmoja akauliza, faraita alhumwa, Mtume unaonaje huu shemegi? Akasema alhumu almautu, huyo shemegi huyo ni kama mauti hayo. Kama unavyoogopa mauti, muogope huyo unamuita shemegi wewe mwanamke. Kwa maana wewe mume muogope ndugu yako, huyo ni mbaya kwa mkeo, muogope kama unavyoogopa mauti. Kaa na tahadhari naye, usimwache nyumbani. Wewe umekwenda huku na huku, atakuongezea watoto. Tunayasema haya kwa ushahidi na tahadhari juu ya suali la zina. Vijana nyinyi mnazini huko mnakokwenda, ikiwa Nungwi, ikiwa kule barabarani, ikiwa kule bondeni, Mungu nako yuko. Tafuta dunia yako nyingine ukajifiche asikuone kama una uhodari huo.
Nakumbuka Mungu anasema yauma tashhadu alaihim, siku ambayo vitashuhudia juu yao alsinatuhum, ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya viumbe. Mkono huu utasema ya Rabbi, mimi nimewakamata wanawake kadhaa, lakini na macho na kila kiungo kitasema, mpaka watu wa motoni watavilaumu viungo. Waqalu lijuludihim, kabla ya kuingizwa motoni watasema makafiri na wale watu waovu kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini nyinyi mmetushuhudia sisi? Hamuoni tukiingizwa motoni na nyinyi mnaingia motoni? Qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay, zitasema aliyetutamkisha ni Mungu ambaye katamkisha kila kitu. Ndugu zangu ni katika imani, uzinifu umekithiri. Leo ukiwa na watoto 6, wallahu alam, lakini yawezekana mmoja akawa ni wa jirani kaunganishwa kwako. Leo ukiwa na watoto 10, wallahu alam, lakini huenda ikawa mtoto mmoja ni wa ndugu yako ambaye kamuingiza kwenye nasabu yako. Ukiwa na watoto 15, wallahu alam, lakini yawezekana watatu umeingiziwa. Na mwanamke yoyote atakayemuingizia mumewe nasabu sio, kama tulivyosema, linalotarajiwa ni kwenda motoni, isipokuwa atakapotubia sana, atakapotubia kikweli kweli kabisa. At-taubatu ma'rudha. Ndugu zanguni, toba inatakikana. Usije ukavunjika moyo kwa sababu umezini, lakini muogope Mungu na jilaumu kwa nini umezini, ili utubie haraka. Na kama utatubia kikweli kweli, yale mema yote, mabaya yote uliyoyafanya yale, Mungu atabadilisha kuwa ni mema. Wala usije ukadhania kutubia umemzini mke wa mtu, labda umwambie nimemzini mke wako. Kaa na siri yako baina yako na Mola wako. Usije ukafanya ujinga wa kutoka hapa sijui na panga na mdu na jembe mpaka huko, alafu umwambie nimekuzinia mke wako. Kwanza wewe uliyeziniwa mke huna haki ya kukusamehe. Wewe unasamehe dhambi za zina, zinakuhusu nini wewe? Mwachie Mungu, mwachie Mungu. Wala hakuna kitu faini katika mtindo mbaya kabisa wa kupotea ni mtu kuziniwa mke wake akachukua pesa. Wallahi huyu ni dayuth. Na katika watu walioharamishiwa pepo watatu, mmojawapo ad-dayuth ni mtu anayekiri mke wake kufanyiwa machafu, na kila mtu ambaye anamruhusi mke wake kwenda bila ya hijabu, huyu ni dayuth. Karidhika mijicho ya wazinifu imwangalie mke wake kichwa hadi kiuno, anakuwa ni dayuth. Lakini dayuthi wa 100% ni yule ambaye ana uhakika na anaambiwa mke wako anazini, akasema midamu na mimi ya kwangu yanakuwa basi. Ati kisa na sababu tushazaa, kisa na sababu mke wangu ana mshahara nitakuja kuukosa, basi utapata moto. Katika watu watakaokaa milele motoni, mojawapo ni dayuth, mkeo anazini, halafu unajidai kustahamili. Hakuna subra ya kuziniwa mke ukastahamili, achilia mbali uchafu huo.